You are friends, you don't just dismiss friends. It applies to JB Muturi. Even when it was difficult for him to perform as an attorney general, and it's not even me. Ask any government department, any government department. They had many difficulties. But because he was my friend, we worked together, we campaigned together, I was willing to give him a second chance. You know? So if you are saying that I should not have given Rigathi a chance and I should not have given JB a chance, that is you.
Okay, mpenzi mtazamaji ujambo na karibu hapa ni PAP TV. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nataka tuzungumzie swala la Rais William Ruto, jambo ambalo amelizungumza pale kati alipokuwa akianza safari yake ya kati pale, na akasema ya kwamba ametumia mfano mzuri ya kwamba Muturi na wengine ambao amewataja, akasema nimekuwa nikiwapa kazi, lakini ninapoona kana kwamba mtu kazi inamlemea, hakuna haja ya kumpeleka nyumbani kwa sababu ni rafiki, nambadilishia kazi nione kana kwamba atajaribu kuimprove, kwa sababu kunao wengi ambao nimewapea kazi mahali pengine na nikaona hii ndio kazi ambayo inawafaa na wako sawa. Na ndiposa mpenzi mtazamaji nakuuliza, na kabla sijakuuliza swali tupige support pale kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124, na mambo yanakuwa safi kabisa. Una subscribe, una comment, una share. Mpenzi mtazamaji, wacha tuulizane maswali mimi na wewe. Karibia hapa, wacha nikuulize, mtu wakati kazi inamshinda ama kitu, tuanze na swali la kwanza. Je, mtu anafaa kupewa kazi kwa sababu ya qualifications ama kwa sababu ya urafiki? Kwa sababu kuna watu ambao wamepewa kazi ili kubalance kile ambayo tunasema ni gender. Kwa mfano katiba ya Kenya inasema two third gender rule, ya kwamba si kwa sababu hiyo mtu anaweza kazi, lakini ni kwa sababu lazima kuwe na wanawake pale, lazima kuwe na wanaume pale, lazima kuwe na a disabled person pale. Je, tunafaa kuzingatia mambo hayo tu ama ni pia uchapakazi wa mtu? Kwa sababu anasema japokuwa Muturi hakuwa na uwezo wa kazi, hakuwa hata yeye mwenyewe anasema Muturi alimwambia mimi si kazi imenilemea. Hadi wakati kazi ilimlemea kabisa, alikuwa anamwambia mimi ndio nilimlazimishia ama nilijaribu kumwambia jaribu mtu wangu, jaribu kidogo. Je, kazi jinsi ambavyo inapeanwa katika taifa la Kenya, mpenzi mtazamaji, je, inapeanwa kulingana na qualifications ama kulingana unajua nani, wewe ni nani, na mambo kama hayo. Mpenzi mtazamaji, nataka tuzungumzie swala hiyo. Nitakuwekea video ya rais akizungumza ya kwamba kazi mimi nawapea tu, wakiweza ni sawa, ikiwashinda na wabadilishia kazi. Na ndiposa mpenzi mtazamaji, kuna mtu pia alipeana mfano akasema wakati polisi anafanya kazi katika mahali fulani na amekosea, instead ya kwenda nyumbani anahamishwa kupeleka shida hiyo mahali pengine. Kama ni mwalimu amelemewa kazi, amefanya tuseme kwa mfano defilement, anaondolewa katika kazi hiyo na kupelekwa kaunti nyingine. Mpenzi mtazamaji, inafaa kukua jinsi ile ama inafaa kufanyika vipi? Mimi sifahamu vizuri, nataka wewe mwenyewe uniandikie pale kwa comment, alafu tuzungumzie masuala haya, kwa sababu rais amesema mimi napeana tu, akiweza sawa, ikimlemea namhamisha kwa ingine. Hivyo ndivyo mambo yanafaa kufanyika. Mpenzi mtazamaji, naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Jinsi ambavyo tunaweza tu support ni kusubscribe, kucomment na kushare, na pia chukua simu yako tutupie kitu kwa dial star 802 hash account 845124. Kazi katika taifa la Kenya zinafaa kupeanwa aje na kwa sasa zinapeanwa namna gani? Ni kujuana jinsi ambavyo rais anasema ni rafiki na you can't dismiss a friend, ama inafaa kupeanwa kwa qualification? Je, inafaa kupeanwa kwa sababu ya gender, kubalance gender, vijana na hali kadhalika, ama inafaa kuwa a reward to a friend, a political friend, a long time friend, ama inafaa kuwa vipi? Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni muhimu. Asante sana returning subscriber, thank you very much. Wale ambao pia ni wageni, karibuni, hapa ni nyumbani. Subscribe, hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Mpenzi mtazamaji, tupatane kwa the next video, but kwanza hebu sikia rais anapeana kazi namna gani katika taifa la Kenya.
Jambo la pili, kutokana na yale ambayo yalifanyika around JB Muturi, the former CS, inasema nini kuhusiana na wale viongozi ama ni jinsi gani unaweza kuweka viongozi kwa mizani wakati ambapo unateua mtu? Na nitarejelea lile swala la Gachagua wakati ambapo ulisema ya kwamba mlipokuwa Karen, sio viongozi wengi ambao walikuwa wanamtaka.
Kwa hivyo inasema nini kuhusiana na jinsi ambavyo unaekelea mizani viongozi ambao unafanya nao kazi, na wananchi watasubiri hadi lini? Na la mwisho, Mheshimiwa Rais, miaka 2 na nusu baada ya
In giving people a second chance. Even though many leaders did not favor my friend Gachagua, I still gave him a chance. Yeah? Because I'm a strong believer that when you are friends, you don't just dismiss friends. It applies to JB Muturi. Even when it was difficult for him to perform as an attorney general, and it's not even me. Ask any government department, any government department. They had many difficulties. But because he was my friend, we worked together, we campaigned together, I was willing to give him a second chance. You know? So if you are saying that I should not have given Rigathi a chance and I should not have given JB a chance, that is you, that's not me. I believe differently. And I believe people, given a chance, there are many people who have given another chance and they've done very well. You know, they have acquitted themselves. Sometimes maybe people are misjudged. And I want to see how, until it becomes impossible to work with the people who are in your team, you must give them a chance. So I gave Bwana Muturi, nilimpatia kazi kama mkuu wa sheria. Yeye mwenyewe alinieleza ya kwamba hii kazi kwa sababu hajakuwa practice kwa muda mrefu, kwa sababu alitoka huko kwa kuwa magistrate, akaenda bunge, akakuwa mbunge, akakuwa speaker, akasema ile kazi kidogo inamlemea. Yeah? So nikakaakaa kidogo, nikaona kweli amelemewa na ile kazi, lakini makosa pengine ni yangu, nilimsindikizia, I persuaded him, nikamwambia, "No, no, it's okay, fanya tu hii kazi, nafikiri haitakulemea." Lakini kwa muda nikaona kweli imemlemea. So nikasema, "Okay, wacha nimbadilishie kazi." Nikampatia kazi ya waziri, lakini hata wewe unajua. Sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mi nataka nikuulize wewe, ni mimi nilimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Sasa wewe ni waziri, baraza la mawaziri umeigomea. What am I supposed to do?
Lakini Mheshimiwa Rais, iwapo Aliyekuwa spika ama aliyekuwa mwanasheria mkuu alitoa ripoti baada ya matamshi yako ya kusema kwamba yeye hakuwa competent, akatoa ripoti ya kuonyesha yale mambo ambayo aliweza kuyaafikia wakati alipokuwa ofisini.
What am I supposed to do?
Sijui kama unakubaliana na hiyo ripoti. Hilo ni jambo la kwanza, na jambo la pili, kutokana na yale ambayo yalifanyika around JB Muturi, the former CS, inasema nini kuhusiana na wale viongozi ama ni jinsi gani unaweza kuweka viongozi kwa mizani wakati ambapo unateua mtu? Na nitarejelea lile swala la Gachagua wakati ambapo ulisema ya kwamba mlipokuwa Karen, sio viongozi wengi ambao walikuwa wanamtaka. Kwa hivyo inasema nini kuhusiana na jinsi ambavyo unaekelea mizani viongozi ambao unafanya nao kazi, na wananchi watasubiri hadi lini? Na la mwisho, Mheshimiwa Rais, miaka 2 na nusu baada ya kuingia katika ofisi, ungali bado unapeana ahadi. Wakenya wangoje ahadi hadi siku gani?
Umemaliza?
Bado yapo mengine.
Okay. Kwanza, I am a person who believes in giving people a second chance. Even though many leaders did not favor my friend Gachagua, I still gave him a chance. Yeah? Because I'm a strong believer that when you are friends, you don't just dismiss friends. It applies to JB Muturi. Even when it was difficult for him to perform as an attorney general, and it's not even me. Ask any government department, any government department. They had many difficulties. But Because he was my friend, we worked together, we campaigned together, I was willing to give him a second chance. You know? So if you are saying that I should not have given Rigathi a chance and I should not have given JB a chance, that is you, that's not me. I believe differently. And I believe people given a chance, there are many people who have given another chance and they've done very well. You know, they have acquitted themselves. Sometimes maybe people are misjudged. And I want to see how, until it becomes impossible to work with the people who are in your team, you must give them a chance. So I gave